Niseme kwamba kikao chetu kilikuwa kizuri sana, kikao kilichokuwa na madhumuni ya kuijenga nchi yetu. Kwa hivyo kwanza nianze kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utayari wako wa kufanya kazi na sisi viongozi wa Zanzibar. Leo tuko hapa mimi na Maalim Seif Sharif Hamad tukiwa wamoja, tukiwa tunaongoza serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Na nataka niseme haya yasingewezekana kama tusingepata sapoti yako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mara zote umekuwa mstari wa mbele kutaka Zanzibar iwe ya umoja. Ukiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mara zote umekuwa unanisupport katika juhudi zetu za kuleta umoja kule Zanzibar. Leo tuko hapa tukiwa wamoja, tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na nataka nikuhakikishie kwamba sio sisi tu kama viongozi tulioungana, lakini Wazanzibari wote sasa hivi wana mwelekeo wa kuwa wamoja. Zile kasoro zetu, zile tofauti zetu za kisiasa tumeziweka pembeni. Sasa hivi sote tunashirikiana katika kujenga nchi yetu. Kwa hivyo nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa kupata nafasi hii ya kuja kushauriana na wewe kuhusu mustakabali wa taifa letu. Lakini nikushukuru zaidi kwamba kama ulivyozungumza kwamba utakuwa tayari kutusaidia katika kujenga nchi. Ni hivi juzi tu tumepata taarifa ya kwamba umekutana na ujumbe kutoka kwa Rais wa China na umepeleka ombi la msaada wa ujenzi wa barabara za Zanzibar. Umetoa ombi lile la dola milioni 75 ambazo zinaweza kujenga kilomita 148, na kwa kweli tukizijenga hizo karibu Unguja na Pemba yote itakuwa ina barabara nzuri. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa juhudi zako hizo za kutusaidia. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, nikupe uhakika tu kwamba mimi na Maalim Seif Sharif Hamad tunafanya kazi kwa karibu. Tunafanya kazi ya kuunganisha wananchi wa Zanzibar. Tunafanya kazi ya sasa kuleta maendeleo makubwa kule Zanzibar. Na nataka nikuhakikishie tukienda hivi, sina shaka hata kidogo, ndani ya miaka 5 hii tutaweza kupata maendeleo makubwa. Kwa hivyo leo tuko hapa mbele yako tukiwa tumepata fursa ya kuzungumza na wewe, kujadiliana na wewe mambo yenye kuleta mustakabali mzuri wa taifa letu bara na visiwani. Nimalizie kwa kukushukuru sana kwa kutoa fursa hii ya sisi kuja kukutana na wewe ili tupange mambo ya kuwasaidia, ya kuwaendeleza wananchi wetu. Tunakuahidi kwamba mimi na Maalim Seif tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kuleta umoja wa kitaifa, tutaendelea kuijenga Zanzibar kwa manufaa na mustakabali wa Wazanzibari wote.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.